Kilichotushangaza ama kilichotudumaa sisi, kilichotudumaza yani tukabaki tuna duaa sisi hapa sisi alipofika tu alituuliza, bwana, ni wapi pa kuswali? Ukimuona muonekano wake kama si mtu wa kufanya sana ibada, lakini wanasema don't judge a book by its cover. Sisi aliomba pa kwenda kuswali, alituuliza sisi waandishi wa habari ni wapi kibla, nataka kuswali. Lakini hata ukimwangalia kwenye paji lake la uso ana alama ya sigida, Waislamu wanaita hivyo, akimaanisha kwamba anaswali sana. Ni Muislamu mmoja safi kwelikweli, na ametufundisha hapa hahitaji kuwa na vitu vingi ndio uonekane basi ujionyeshe wewe ni Muislamu sana, lakini unaweza ukawa na muonekano mwingine lakini ukawa muumini mzuri tu wa imani yako wewe. Huyo ni Abdul Karim Sise ambaye ni muumini mzuri wa dini ya Kiislamu, na hapo ameshamaliza zake kufanya ibada, amerejea, na hivi ndivyo unavyomuona anajiandaa, anaweka miguu yake sawa, lakini pia anavaa gloves zake maridadi kabisa, madhubuti. Bila shaka ndio golikipa ambaye ataanza katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas. Kama Mungu atamjalia basi na majeraha anaweza akaanza kucheza siku hiyo ya kesho. Wengi wao ndi mara ya kwanza kufika katika dimba hili la Benjamin Mkapa, wengi wakifanya matukio ya kupiga picha. Unajua bwana, miongoni mwa fahari ama vivutio pia hapa Dar es Salaam ni eneo hili la uwanja wa Taifa ama uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukiingia humo kama wewe Mtanzania hujawahi kupiga picha, basi wanakuonyesha wa Ivory Coast, wa Cote d'Ivoire hawa wanapiga picha. Yes, ni ASEC Mimosas ambao wao wanaonekana kuwa na rekodi nzuri ya kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, lakini hata rekodi zinazosema kuhusu ligi, wanaongoza ligi bwana, hawapo kinyonge, wanaongoza ligi. Na kile ambacho kimewaleta hapa, je, kitawanufaisha? Kano huu angavu unaoletwa na mpiga picha murua kabisa King Mweta huyo, mpiga picha madhubuti kabisa wa Mpenja TV. Mimi Alwatan Abdulaziz nipo na Mweta hapa kuweza kukuletea kile ambacho kinakupendeza wewe na kinakufurahisha, lakini pia kinakupa burudani ya soka. Na hivi ndivyo ASEC Mimosas wanavyopasha misuli yao. Mohamed Zogorana, kama nilivyotangulia kumtambulisha hapo awali, miongoni mwa viungo hatari kabisa ambao wanatajwa kuwa ni viungo hatari kabisa wa klabu hii ya ASEC Mimosas. Karibu uweze kutazama mazoezi haya ya ASEC Mimosas.
Allez, à l'intérieur. Allez, on sort. Allez, là, je suis tendu. Allez. Allez, croisez, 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 croisez. Allez, loin derrière. Allez. Ouais. Quoi? Salut, tu vas où? Salut, attrape, attrape. Salut. Allez, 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 allez. Skip, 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 skip. Allez, droit. Allez, passe le profil, allez. Allez, gauche. Allez. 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 Allez, talon, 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 fesse. Forcez. Allez. Forcez. Allez. Allez.
Allez les gars. Vous voulez faire ça où?
Fabrice. Oui, ils ont 15 minutes. Ils ont 15 minutes et puis. Ouais, Fabrice. Fabrice. Tu as ton document. Tu as beaucoup de feuilles.